This is BMTV online channel.
Halo, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania katika taarifa ambazo tuko nazo sasa kimichezo hii leo. Ebana, sakata la kuto kujiunga katika national team, yani timu ya taifa ya Zambia kwa mchezaji anayekipiga katika klabu ya Simba na mchezaji pendwa sana katika klabu ya Simba Clatous Chota Chama. Watu wengi wameendelea kuzungumza yao hasa kule nchini kwao Zambia, ambapo inaonekana watu wanadhani kwamba Chama amegomea kujiunga na timu ya taifa Chipolopolo, lakini Chama yeye mwenyewe anasema kwamba watu wanamchukulia kama hana nidhamu tena sasa hivi, na imelazimika sasa yeye kuweza kutoa ufafanuzi ambao yeye anaamini kwamba utakuwa ni utetezi tosha na watafahamu kwamba yeye ni nini kilichomkwamisha kuto kujiunga na timu ya taifa ya Zambia, yani Chipolopolo. Sasa Chama mwenyewe ameweza kuandika waraka mrefu kabisa, ujumbe mkubwa kabisa ambao sisi hapa tutakusomea. Of course umeandikwa kwa lugha ya kigeni, lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tutasoma kwa Kiingereza na wale ambao wataelewa moja kwa moja sio mbaya, na wewe ambaye hautaelewa direct tutarudi kukutafsiria kwa Kiswahili kibongo bongo, wala usijali mtazamaji wa BMTV Tanzania. Ninanukuu maneno ya Clatous Chama. I wish to state my side of the story over the national team call-up saga in relation to reporting dates and traveling arrangements. I didn't want to speak out in this, but I feel there is need to do so. First and foremost, you all need to understand that I and the coach, together with the Football Association of Zambia, FAZ, are in good terms. I didn't have time to listen to the coach today on his press briefing, but I did talk to the team manager about all of this. The truth is that I didn't miss the two flights, and I talked to the coach before our game in Dodoma and explained to him that it wasn't possible for me to make it on the first flight that I got, 'cause it was at 3 a.m. on Monday and our game was at 4 p.m. on Sunday in Dodoma. The distance from Dodoma to Dar es Salaam is 8 hours, and either way, the team had no arrangement for us to travel all the way to back to Dar es Salaam after the match. I got my second ticket for today and departure time was 8:45 p.m. in the morning. And while I was preparing for my trip, I was told that I should not travel around 3 p.m. I don't agree with many Zambians who believe that I don't have discipline, but I don't miss any of the two flights that I got. Thank you so much. I wish Zambia national team nothing but the best and success. Patriotism. Akaacha na mistari ya Bible hapo, akaelezea vifungo vya Bible, akamaliza akasema usiku mwema. Hiyo ndo ujumbe wa Clatous Chota Chama aliyouacha kwa watu wanaodhani kwamba pengine ameamua kufurushwa kwamba sishiriki timu ya taifa. Inawezekana kwamba kule Zambia wanasema kwamba hana nidhamu, lakini kibongo bongo Tanzania wanasema kwamba uwezo na umri wa Chama hahitajiki tena, sio msaada tena kwa Chipolopolo ya Zambia. Kifupi ndo hicho mtazamaji, kwamba kilichozungumzwa kwenye huo ujumbe wa Chama aliyoutoa baada ya lawama hizo ni kwamba anazungumza tu kwa ujumla wake kwamba hakutaka azungumzie jambo hilo, lakini kwa sababu imembidi azungumze kwa sababu zimekuwepo rumors nyingi, watu wanamlaumu, watu wanasema hana nidhamu kule kwao Zambia, na ameweza kutoa ufafanuzi kwamba aliweza mara ya kwanza Baada ya kuitwa tu timu ya taifa, aliongea na kocha akampa ratiba za mechi za klabu ya Simba ambapo alikuwa anacheza kule Dodoma. Akasema sitaweza kuwahi, kwa maana hiyo kwa booking mlionifanyia ya mwanzo nafikiri nitachelewa kwa sababu kule Dodoma tuna mechi siku ya Jumapili na itakuwa ni saa 10. Kwa hiyo kuja Dar es Salaam kuchukua ndege itakuwa ni ngumu, nitachelewa, na kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni masaa 8 na kuendelea. Na hivyo Chama aliweza kumweleza kocha wake aliyemwita kwenye national team kabla hata ya hilo sakata kufuatia. Chama ameendelea kuelezea kufunguka zaidi, akasema kwamba tayari sisi, yani yeye Chama, kocha pamoja na shirikisho la mpira la Zambia FAZ, kwa maana ya kwamba Football Association of Zambia, tayari wamekwisha kukubaliana na mambo yako vizuri sana, kwamba hana lawama yoyote. Ameweza kuelezea kwamba aliweza hazikuwa ndege mbili, lakini ni ndege moja tu ambayo ilikuja pia kumwacha. Kwa hiyo tayari inaonekana hawezi kujiunga na Chipolopolo na anawatakia kila la heri wenzake ili waweze kuwakilisha taifa lao vizuri. Hii hapa ni story ambayo tumekusogezea mtazamaji wa BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia kama umefurahishwa, kama unakubaliana sisi kazi tunazozifanya, basi endelea kuwa karibu na sisi kwa taarifa zote ambazo tumejikita kukusogezea, hasa zile za kimichezo. Mimi hapa naitwa Peter Luse. Asante kutufuatilia. Tufuate pia Instagram, Facebook na Twitter kwa wingi wa habari na dondoo mbalimbali ambazo utazipata kule, na hapa upande wa YouTube hakikisha unabonyeza notification ya kengele pale ili kusudi uwe karibu na matukio yote tunayokusogezea, unakuwa kwanza miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuyatazama na kuyaperuzi. Asante, endelea kutufuatilia, hakikisha una share, una comment.
This is BMTV online channel.